Right, msikilizaji, ndo hapa sasa hivi tunafungua lango la kambi ya chifu Jumatano ya leo.
Sasa baba mdogo, kuna siku bwana mmoja msomi alikuwa amekaa karibu na jamaa mwingine wakiwa wasafiri, na ilikuwa safari ndefu tu.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndefu, safari ya masafa marefu. Mhm.
Sasa yule msomi akamwambia huyu mwenzake, wacha tufanye kama kagemu kidogo, tufanye kama kagemu kidogo.
Mm. Mhm. Mhm.
Amwambia, mi nitakuuliza swali, ukikosa wanipatia shilingi 5.
Mhm.
Na wewe ukiniuliza swali na mimi nikikosa nakupatia jero kabisa.
Mm.
Sawa. Huyu jamaa, huyu msomi akaanza kumuuliza tayari huyu mwenzake swali. Akamuuliza, kuna umbali gani kati ya ardhi na jua? Jamaa akaangalia akashindwa, akaingia mfukoni akampatia shilingi 5.
Mm. Ndio.
Alafu na yeye naye akamuuliza, naye sasa akamuuliza, kuna kitu gani ambacho ni kitu gani ambacho wachapanda juu kikiwa na miguu mitatu na kikishuka chini kina miguu minne? Jamaa akaanza kufikiria, msomi kafikiria formula zake zote, akiangalia, hakuna, akashindwa. Ikabidi akatoa jero akampatia.
Mhm.
Akampatia jero. Ame sasa, kabla tuingie katika swali hili jengine, hebu niambie ni kitu gani sasa. Yule yule msomi tena amuuliza huyu mwenzake, amuuliza, kabla hata tuende kwa swali jengine, wacha nikuulize tu, ni kitu gani hicho ambacho akikipanda kina miguu mitatu na kikishuka kina miguu minne?
Mm. Miguu minne.
Huyu jamaa akampatia shilingi 5, amwambia hata mimi sijui. Akampatia shilingi 5. Kwa hivyo akawa ametengeza pesa. Wakati mwingine angalia sana msomi.
Weyeso.
Mjukuu wa Chirao na Igwe.